Alafu zuri zaidi, Istanbul Home ameamua kuspecialize, akaamua kujieka, mimi siuzi makapi, siuzi makapi. Nisiwafiche, kuna pazia ukikaa hivi unaona nje hadi rangi alovaa nyepesi, hazina nuru. Huyu akaamua bora nilete pazia mtu ambazo anaweza akaweka akaa nazo muda mwingi. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa.
Ndio maana tumeamua kuja na pazia ambazo kwako kwanza ukiziweka ni nzito, zinavutia na zinadumu. Lakini mbali akaenda zaidi kusema nilete na vitambaa vya masofa. Wengi tunajua ni wagumu kununua sofa, sofa milioni 10, milioni 20. Uongo, ukweli usemwe. Wewe ushaona sofa ya Doto Magari? Hujawahi. Ushaona sofa ya Mapua? Hujawahi kuiona. Ushaona sofa ya Mwambino? Hujaiona. Lakini sofa ya Harmonize inaonekana kwa sababu ni mdau mkubwa wa Istanbul Home. Kwa sababu anabadilisha vitambaa vyake kila baada ya miezi 6, anajitambua. Lakini kuna watu toka wamehamia kwenye nyumba. Ukweli usemwe, jana kulikuwa na harusi ya mtu. Dada yao kaolewa. Zile sofa zile toka zimeingia, toka ameingia pale, rangi ya kitambaa hakijabadilika. Sasa namwambia badilisha rangi za vitambaa. Njoo uchukue hapa vitambaa, badilisha. Ukweli usemwe, tumsaidieni kijana mwenzetu. Aidha akitaka kujua vitu, oa. Istanbul Home ipo kwa sababu yetu. Nimeambia tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Kama tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani ndio sehemu pekee tunaalikana. She, aibu inakuwaga kwenye mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wanapenda kufuturisha lakini anawaza mtu ataingiaje sebuleni kwangu? Kwa namna mbili. Namna ya kwanza anawaza pazia ile ataondoka na mafua. Pazia atasema mwaka jana na mwaka huu pazia lile lile. Sasa huyu bwana ameweka ofa hapa Istanbul Home. Ofa. Njooni mchukue mapazia, tuna ofa. Uongo kweli?
Kabisa.
Njooni mchukue pazia, kuna ofa. Hata ukitaka kubadilisha masofa yako vitambaa vipo hapa kwa ofa. Mimi niwapongeze, lakini pia niwape good news. Tunaelekea kwenye msimu wa Ramadhan Cup. Silent Ocean Ramadan Cup. Silent Ocean Ramadan Cup. Tunakwenda kuupiga. Watu wengi wanajiuliza, DC unajua hichi, unajua ngumi, unajua nini? Watu hawajui kama mimi namba 9 naicheza. Hapa nataka niongee na mkurugenzi anisajili. Mimi nimemweka bench Godfrey Kikumbizi. Mtibwa Morogoro, yeye alikuwa anacheza Moro United, mimi nilikuwa nacheza Uhuru Ranger. Akatoka Uhuru Ranger akaja Moro United na mimi nikaja Moro United. Nimemweka bench. Kisa cha Godfrey Kikumbizi kuto kucheza mpira, kuacha. Ni mimi hapa, hata mwenyewe mkimuuliza. Ni mimi hapa namba 9 ile. Kwa hiyo kwa sababu sisi Istanbul Home tunashiriki Silent Ocean Ramadan Cup, namba 9 naomba msiwe na shaka. Namba 9 chukua hiyo na utuliza na eka chini na dribble. Na utuliza na eka chini na dribble mdogo mdogo tu, moja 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 moja. Mara nyingi muda mwingine wanachezaga kati namba 6 kwa sababu naichezesha timu. Lakini sasa mwalimu wakati ananifundisha ananiambia huu 9 unawachezesha sana, unawachosha. Kwa sababu mimi 9 pale katikati huwa nabadilisha, timu pinzani huwa haikai na mpira. Sasa wenzangu ninawalisha wanakuwa wavivu. Kwa mwalimu akaomba wewe cheza 9 ili mtu akuchezeshe akutupie kule 9 upeleke upambane na forward. Kwa hiyo nikwambie tu Istanbul Home kwa namba 9 sio kwa mtu yote mwingine. Narudi kwenye ufalme wangu. Nimeamua kurudi kwenye falme viwili, ufalme wa ngumi na ufalme wa football. Namba 9 ya kwangu. Na watu kujua waje kwenye mazoezi sasa.
Salamu zimefika.
Salamu zimefika. Mkikutana na Istanbul Home katika Silent Ocean Ramadan Cup ni kipigo kwenda mbele. Kama tuko kwenye ubora kwenye kuuza bidhaa, kwenye ubora kuwapelekea watu bidhaa zao, tupo kwenye ubora na nje ya uwanja, na uganga pia naujua. Natoka Kigoma. Kwa hiyo tukiwa tumeshindwa zaidi na waroga. Karibu mkurugenzi useme maneno machache.
Asante sana. Niseme tu kwa kupitia Ramadhan Cup inayokuja, ningependa kwa kutoa taarifa kwa wateja wetu wote, karibu sana kwenye ofisi zetu na duka letu la Istanbul Home. Na vile vile tumejipanga sio kuwa kwenye bidhaa tu za majumbani, vile vile tumejipanga kwenye Ramadhan Cup vile vile, unajua ile.
Tuko vizuri.
Ndio. Nikiwa kama mkurugenzi wa Istanbul Home, kwanza sijajitambulisha, jina langu ni Amar Abdallah Balhaf, nikiwa kama mkurugenzi wa Istanbul Home.
Namba 9 ya kwangu. Jamani, jina Meiselo Omar Abdullah Balhaf, sio Bamatraf, Balhaf.
Balhaf.
Pepo ya kwako wewe.
Basi.
Utaendaje motoni mtu kama wewe?
Asante sana, asante sana.
Unatusaidia sisi. Firdaus ya kwako. Unapokewa na mahururaini wewe.
Hapa
Pepo yako. Kuna watu hapo. Ngoja nikushikie.
yes.
Kama tajiri kashika, wewe unashindwa kushika.
Yes, habari zenu.
Hela una.
Mimi kwa jina mimi naitwa Omari Suleiman na ni afisa habari wa Istanbul Home. Kama mlivyoweza kuona leo tumefanya uzinduzi wa duka letu Na mmeweza kumsikia DC ambaye ameamua vile ambavyo tunavifanya.
Balozi hai wa kudumu, tajiri mwaka mzima mimi balozi.
Wa kwako.
Wewe mambo ya kunipa miezi sita, miezi sita wewe.
Balozi hai wa kudumu. Balozi hai wa kudumu. Sawa, tuna timu yetu Istanbul Home FC ambayo hivi sasa ipo kambini, ipo nchini Uturuki.
Asante.
Kambini.
Mimi nasafiri lini? Passport ninayo.
Ya kila kitu kipo.
Naondoka.
Don't worry.
Mkurugenzi anaweka sawa. Kwa hiyo tunajiandaa kuelekea michuano ya Ramadhani Cup, tuko vizuri. Kundi letu tuna washiriki wenzetu, tunawaambia wajipange. Tumejipanga kwa sababu tunaamini hii ni fursa ya kipekee. Sisi ni mara yetu ya kwanza kushiriki. Tunashiriki kipekee, lakini lengo letu kubwa hasa kushiriki ni kuwapa fursa vijana wetu ambao wanacheza na pamoja na biashara zetu. Kama mlivyoweza kujionea, nadhani mmeona vitu quality ambavyo vinapatikana hapa. Kwa hiyo karibuni sana mtaa wa Tandamti na Livingstone ambapo duka letu linapatikana hapa kujipatia bidhaa na kila kilicho bora. Asante. Kama kuna maswali au kuna
Kuna swali lolote au mzee unataka kutia baraka yote? Watu twende na dua Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma dafil bala'i, Allahumma dafil bala'i, Allahumma dafil bala'i, Allahumma dafil bala'i. Ya Rabbi tujalie riziki waja wako, ya Rabbi tujalie riziki waja wako. Ya Rabbi tujalie biashara yetu tunaifanya iwe izidi kuwa ya halali.
Amin.
Tujalie biashara tunayofanya izidi kuwa ya halali. Wajalie wafanya biashara wenzetu basi wafanye biashara za halali. Tujalie riziki, tujalie riziki Rabbil alamin. Allahumma inni a'udhu bika min al-adhab al-qabri wa min al-adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir li ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafurur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii ummi wa ala alihi wa sallam walhamdulillah.
Kama kuna maswali jamani.
Sheikh, dua hii nzito lazima utoe sadaka. Lazima ili ipokelewe.
Mbuzi 7 zinaona.
Yoyote mwenye maswali jamani.
Utanipa mbuzi wanne. Kuna sehemu nawapeleka.
Sasa.